Odinga has maintained that talks on the privatization of the Mombasa port will not proceed without the full consent of the county leadership. Speaking during the official launch of distribution of revision materials to candidates at Mombasa-based secondary schools, Raila said that the coastal leaders should not be sidelined on the port privatization plan. Raila further urged the government to conduct the process in an open manner, adding that they should not violate the rights of the people of Mombasa. At the same time, Mombasa Governor Abdulswamad Nassir in a section of local leaders urged the government to involve them fully in the plan. They have demanded clarity on the economic value of the concession to Kenyans and the people of the coast region.
Ongea juu ya mambo ya concessioning ya bandari ya Mombasa. County government mpaka hiyo mshikadau pale, na ikiwa iko board of directors, Mombasa County must have representation in the board of directors ya bandari ya Mombasa. Kwa hivyo tukienda kuongea sasa wakati huu, sisi tumesema, sio ati tunaomba, tunasema ni lazima mambo haya yawekwe kwa njia ya uwazi, sio mbano ya mambo ya kichini chini ya kisiri siri. Mazungumzo yawe mazungumzo ya wazi, na wakati kama kaa pale, serikali kuu hako pale, labda waziri wa mambo ya mawasiliano wako pale, na gavana wa Mombasa ako hapa, na wale wageni ambao wanataka kuja wako hapa. Wakati chini waongee, nijulikane Mombasa itapata kiasi gani katika hiyo kampuni ambayo itaendesha mambo ya bandari. Hiyo ndio tumesema. Walisema kwamba wao watarejesha bandari Mombasa, kumbe ilikuwa ni kuleta bandari Mombasa ili wauze, na hiyo tumekataa.
Hatupingi mambo ya upanuaji wa bandari, lakini tunapinga kutoweza kuwekwa katika hesabu, kwa sababu tusipowekwa katika hesabu sasa, baada ya kalamu ishaweza kukauka, wino kushaweza kukauka katika ile karatasi, sahauni watu wa Mombasa.
From the